Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Marioo bana kumjibu bwana mkubwa Rayvanny juu ya kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba bwana mkubwa Rayvanny bwana kwa moja interview ambayo amefanya siku ya jana aliweka wazi kusema kwamba hana matatizo na baby mama Marioo, kwa maana kwamba Paula ambaye alishawahi kuwa mpenzi wake wa zamani. Japokuwa kumekuwa na rumors ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba hii mimba bwana mwanadada Paula ni ya bwana mkubwa Rayvanny, na hii ni kutokana na kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi bwana kabla ya akaunti yake ya Instagram bwana kufutwa. Alishawahi kuweka wazi kusema kwamba ujauzito wa mwanadada Paula bwana ni wa bwana mkubwa Rayvanny, kwa maana kwamba alikuwa na mahusiano ya siri siri, na mpaka tuliona mwanadada Mange Kimambi alimchana makavu bwana mkubwa Marioo na kumwambia kwamba inatakiwa aende kupima DNA endapo kama mwanadada Paula atajifungua, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye haaminiki, kwa maana za chini ya kapeti ambazo zilikuwa zinaelezwa ni kwamba mwanadada Paula bwana alikuwa anatoka mahusiano na bwana mkubwa Rayvanny kisirisiri bwana, ni kitu ambacho kilimeki sana headline siku ya juzi kabla ya akaunti ya Instagram ya mwanadada Mange Kimambi bwana kuondolewa huko Instagram bwana, ni kitu ambacho kilimake sana headline kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza hayo, tuliona bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy aliona kwamba apite na upepo baada ya kuachia ngoma inayojulikana kwa jina la Hongera, huku ikionekana kwenye hiyo ngoma ilionekana kwamba kulikuwa kuna maudhui ambayo ilikuwa yanaonekana bwana mkubwa Rayvanny akizungumza kumsifia mwanadada Paula na kusema kwamba apate hongera sana kwa swala zima la kujipatia mtoto ambaye atakuja kumzaa siku za hivi karibuni, na kusema kwamba mwanaume amepata kitu ambacho anaombwa yeye atulie, wasilete mtafaruku kama alivyoleta na yeye, na ni kitu ambacho for sure kilimake sana headline baada ya kuachia hii ngoma. Lakini imekuwa ni kawaida ya wasanii endapo kama wanakuwa wakiachana na wapenzi wao, alafu wanapokuwa na wapenzi wengine, endapo kama wanapata ujauzito, basi wanakuwa ni watu ambao kama vile wanawapongeza. Na hii ilitokea kwa bwana mkubwa Jux bwana alivyompongeza mwanadada Vanessa ambaye alikuwa naye katika mahusiano na kumsifia sana, ngoma ilitrend sana. Kwa hiyo bwana mkubwa Rayvanny naye pia aliona afanye hayo katika zima la kumpongeza bibi mama yake wa zamani. Hapa namzungumzia Paula juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba huu ujauzito bwana mkubwa Rayvanny, na hii ni siri ambayo alitoboa mwanadada Mange Kimambi kumwambia ndugu yetu Marioo ya kwamba endapo kama mwanadada Paula atajifungua inatakiwa aende kupima DNA na hiyo DNA waiweke public, kila mtu afahamu juu hiki ambacho kinaendelea bwana. Sasa baada ya yote tuliona kama nilivyokuambia hapo mpenzi fan wangu Bio Media, siku ya jana bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy alifanyia interview na kuweka wazi kusema kwamba hana tofauti na mwanadada Paula na kusema kwamba wanawasiliana na ni mtu ambaye hata juzi kati tu hapa katika zima la ujauzito alimpongeza kumwambia kwamba ajifungue salama na kusema kwamba amjali bwana mkubwa Marioo kwa sababu ndio sehemu ya maisha yake. Kwa kauli hiyo ambayo alizungumza bwana, kiukweli aliibua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy CEO wa Next Level Music bwana, baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba ndugu yetu Rayvanny bwana sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye kama vile kwenye industry ya muziki sasa ameanza kupotea. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye akisikia rumors ambazo zinaendana na yeye basi anakuwa ni mtu ambaye akizidakia hizo rumors za zima la watu waweze kumzungumzia, na tena amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kuona ngoma ambazo zimeiti ili kuzifanyia remix. Mpaka siku fulani hivi alikuwa anaitwa bwana mkubwa Rayvanny kwa jina la Mr Remix bwana, kwa maana kwamba anapoona ngoma ikiwa imetrend amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kupita nayo katika zima la kuitengenezea remix, kwa maana tuliona alipita na bwana mkubwa Misso Misondo na wasanii wengine wengi sana ambapo bwana mkubwa Rayvanny aliamua kupita na huo upepo. Kwa hiyo imeonekana kwamba hata hili la mwanadada Paula amekuwa ni mtu ambaye sasa apite na upepo ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii mpaka kuachia hiyo ngoma inajulikana kwa jina la Hongera kumsifia mwanadada Paula. Sasa baada ya yote bana kuendelea kwa mitandao ya kijamii, tunaona bwana siku ya leo bwana mkubwa Marioo bana anaweka wazi juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kuna moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, kwenye moja ya swali ambalo ulizwa ni juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba huyu mtoto ambaye atakuja kuzaliwa siku za hivi karibuni ya kwamba ni bwana mkubwa Rayvanny, ana nini ambacho anazungumza bwana mkubwa Marioo, kitu ambacho alijibu kiukweli kiliwaacha watu wengi midomo wazi na kuonekana kwamba huenda ikawa labda ni jibu moja kwa moja ambalo amemchana makavu bwana mkubwa Rayvanny juu hiki ambacho kinaendelea bwana. Kitu ambacho amesema bwana mkubwa Marioo ni kwamba kitanda kizai alamu, nasikia maneno ambayo anazungumzwa, lakini ukweli ni kwamba huu ujauzito ni wa kwangu na siwezi kusikiza lolote kutoka sehemu yoyote ile, kwa sababu Watanzania wamekuwa ni watu ambao wakizungumza sana, na ni kawaida ya sisi watu maarufu bwana kuzungumzia chuo hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini haikuwa na haja ya mtu kutunga nyimbo kwa ajili ya baby mama wangu, lakini vile vile hakukuwa na haja ya kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui anampongeza, kwa maana kwamba walishaachana sasa.
Hakuna maana yoyote ya mtu kwamba mlishaachana na mtu fulani katika swala zima la wewe kuanza kumzungumzia kwa mitandao ya kijamii. Mimi nadhani tu ni kutengeneza mazingira ya kutafuta kiki ili kuweza kuzungumziwa kwa mitandao ya kijamii, lakini kwa swala la kusema kwamba sijui anampongeza, sasa ni kama lina ukweli wowote, kwa sababu ni tukio ambalo labda tu mtu anatafuta tu kutengeneza mazingira ya kupita na huu upepo, lakini ukweli ni kwamba hakukuwa na haja ya mtu kumpongeza mtu ambaye alishawahi kuachana naye. Tena mbaya zaidi, unatumia watu swala zima la wewe kujihusisha katika swala zima la kuamini kumpatia ujauzito huyo bibi. Sasa unadhani ya kwamba mimi mume wake nitajisikiaje? Kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye ukisema kwamba unampongeza. Sasa kulingana na hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii na yale ambayo yanatokea kusema kwamba mtu anampongeza, basi dhahiri sahili huenda ikawa labda mtu akaishi vibaya kusema kwamba huenda ikawa labda hiki ambacho kinazungumzwa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba huenda ikawa kina ukweli wote, japokuwa siliafiki hilo swala ya kwamba kama ni kweli kwa sababu ya haya ambayo anazungumza. Sasa sijajua ni mtu ambaye anatafuta trending au kuna ukweli wote juu ya hili. Sasa huenda ikawa labda hiki ambacho kinaendelea kikanitengenezea mazingira ya mimi kweli kwenda kupima DNA baada ya kujifungua. Haya maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Marioo bwana kumchana makavu bwana mkubwa Rayvanny kwamba hakukuwa na haja yeye kumsifia baby mama wake, kwa maana kwamba alishaachana muda mrefu. Sasa kulikuwa kuna haja gani yeye kumsifia kwa mitandao ya kijamii mpaka kumtungia nyimbo? Kwa hiyo huenda ikawa labda amekuwa ni mtu ambaye akitafuta kiki tu kwa mitandao ya kijamii bwana. Haya maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Marioo kumchana makavu ndugu yetu Rayvanny juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Lakini ifahamike kwamba siku ya juzi bwana ndugu yetu Marioo pia alimchana makavu mwanadada Mange Kimambi. Yeye ndio mtu wa kwanza ambaye amesambaza hizi habari kuonekana kwamba ujauzito sio bwana mkubwa Marioo bali ni ujauzito bwana mkubwa Rayvanny, na alimjibu kumwambia kwamba hakukuwa na haja yeye kuzungumza na kusema kwamba hawezi kumsikiza maneno yake kwa sababu ni mtu ambaye amejaa laana juu ya haya ambayo anaendelea kwa mitandao ya kijamii, na kusema kwamba amelanika kutokana na yeye bwana dada Mange Kimambi kutoka na babake mzazi. Na sio kawaida bwana mkubwa Marioo bwana kuwajibu baadhi ya watu ambao wanafuatilia maisha yake. Sasa huenda ikawa labda hiki ambacho kinaendelea kikawa kimemuuma bwana na kuanza kuwajibu shombo wale ambao wanazungumza juu ya ujauzito wa bibi mama yake na kusema kwamba mumpumzishe bwana, hivi sasa anakaribia kujifungua ili aweze kujifungua salama kuliko haya maneno ambayo mnampa, huenda mkamtengenezea mazingira ya kumpa hofu na pressure akashindwa kujifungua salama bwana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Marioo kwa jibu wale wote ambao wanazungumza kwamba huu ujauzito sio wa Marioo bali ni ujauzito wa bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy, CEO wa Next Level Music, ambaye alikuwa na mahusiano na madada Paula kipindi cha nyuma. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni ambayo nikusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media kwamba bwana mkubwa Marioo bwana ameona amfutie ukimya bwana mkubwa Rayvanny na kumjibu kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba ni kweli haya ambayo yanaendelea ameyasikia, lakini hakukuwa na haja ya yeye Rayvanny bwana kumsifia bibi mama yake na mpaka kumtungia nyimbo kumpa hongera, hakukuwa na haja hiyo. Na kwa maana kwamba anatengeneza picha gani kwa bwana mkubwa Marioo, ni kitu ambacho kinaendelea kumake line sana kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana. Unadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Marioo ni sahihi kweli kumjibu bwana mkubwa Rayvanny juu hiki ambacho kinaendelea, na unahisi kwamba kile ambacho alizungumza madada Mange Kimambi kwamba huu ujauzito sio bwana mkubwa Marioo, ni bwana mkubwa Rayvanny, Marioo anatakiwa aende kupima DNA? Unaelewa fikiri swala? Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. Hope mmeenjoy na tumefikia fahamu ya kwamba mwisho update bana ndio mwanzo ni kaza ambayo unakuwa na trend baba wa Media. Ambacho naomba ni kuendelea kusana nasi kwa bonyeza na subscribe, pia za kutana notification kwa bonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa na trend baba wa Media kwa wakati bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more.